Naam, asante sana na karibu kwa wote ambao mko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 7 hivi majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Na katika yote ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi ni hali ya usalama ambayo iko inaendelea wa Shabunda, Mwenga, Kabare na maeneo mengine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kuna fakta mbili ambazo nitazikazia sana, na hizi inatubidi wote tuweze kuwa na utulivu kwanza wa mawazo na pia akili zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Wazalendo maeneo ya Kabare ndani ya groupement ya Bushwira iko maeneo ya kitongoji kinaitwa Kaburungutwe mutarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini. Mapema ya alfajiri saa 10 usiku M23 waliweza kupata kipigo kimoja matata mno na kambi yao ikaweza kuchomwa moto. Tulizungumza na msemaji wa Wazalendo Kabare, Obserance Abakari, atatupatia taarifa kamili kutoka huko. Na kitu kingine pia, Kagame nani presida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais naweza kumsahau, atakwenda Washington kwenda kusaini, huku William Ruto wa Kenya akiwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa katika hiyo delegation kama vile wapatanishi, kama vile washauri, kwa sababu kumbuka, mazungumzo yetu yalianzia kwanza nini processes za Nairobi huko, zikaenda Maangola wapi, na representant wa Union Africaine kutoka Togo naye pia atahusika kwenda Washington kwa ajili ya kusaini. Lakini hapa nilipendwa na kauli ya rais alivyosema kwamba licha na kwenda kusaini mkataba kule, lakini hakutakuwa ni brassage ni mixage. Hiyo point pia tutaigusa. Na kuna kauli ya Patrick Muyaya, porte-parole wa gouvernement. Nafikiri tulisikia kwenye matangazo yetu ya asubuhi Andre Bia Dunia akizungumzia, na hii kauli nitakuja kuikazia kwamba ukubwa wa Kongo Nord Kivu na Sud Kivu hairepresente hata asilimia kubwa ya ardhi ya Kongo. Watu wako wanadiabolize Kongo, ukiambiwa Kongo Kongo satire partout, yani Kongo kote ni vita, kote ni shida tu. Sasa ile inafanya watu kuwa naogopa kuja Kongo. Hii kauli ilikamatwa kwa musanse mbili, kila mtu kuna maana yake ya kuelewa. Kuna wale ambao walielewa kwamba kitendo cha Muyaya kusema hivyo alimaanisha kwamba wanasacrifice Sud Kivu na Nord Kivu, donc hata Sud Kivu na Nord Kivu ikipotea haina shida, Kongo tu ingali kubwa. Sasa tutakuja kuzungumzia hapa, na mimi pia niko na avi yangu nitatoa, alafu nitawaambia nini kingine ambacho kinaendelea. Jambo jingine ambalo ni jambo kubwa zaidi na ni mbaya, budget ya 2026 Sud Kivu haikutajwa. Donc Sud Kivu haiko mu budget ya 2026, lakini Nord Kivu yenyewe iko mu budget ya 2026. Bon, kama walisaulika kama nini, lakini pia tutakuja kuzungumzia hapa. So hayo ni mambo muhimu sana, na ningekukaribisha tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kusikiliza masuala ya Makavu Live. Tutakuja kukutana na Makavu Live majira ya saa 9. Kule ndo ambako tunaweka huru. Yaani kule kuna uhuru mkubwa sana. Mtu anaongea isipokuwa tu kutokutukana. Hakuna kutukana, lakini ongea kile ambacho kinaweza kujenga na kuleta hisia tofauti kwa jamii zetu. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Una like na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na mambo mengine yote ambayo yako yanazidi kulindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndugu yangu Lucien, big up sana kwa kuendelea kuwa natufuatilia. Nashukuru sana Asimwe Baguma Samuel from Czech Republic, big up sana. Kizabe Ayeba, tuko pamoja, sijamsahau pia na nimkaribishe ndugu yetu Akisi Kandeke, karibu sana bwana. Tutakuja kuonana jinsi ushafika Afrika ni jambo la heri.
Na wengine ndugu jamaa na marafiki wote, da Feza na da Asha. Operation Saidia Mzalendo tunataka kuilancer tena kwa sababu tumekwisha kukusanya baadhi ya pesa muhimu ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwatembelea wazalendo. So muda si mrefu tutaingia tena mzigoni, tuanze kama kawaida. Nafikiri mambo mengine yote tutakuwa tunaambiana kulingana na muda jinsi uko unakwenda. Nianze kwanza na hii hapa. Kabare kulitokea mapigano makubwa kati ya M23 na Wazalendo. Wazalendo ambao wanaongozwa na Komanda Egle. Komanda Egle iko maeneo ya Kabare kupitia msemaji wa Wazalendo Kabare Obserance Abubakari ambaye kwa sasa hivi ni porte-parole wa muungano wa coalition ya Wazalendo kwa territoire ya Kabare. Heureusement territoire ya Kabare ishajiweka pamoja na wote wameweza kutafuta coalition ya pamoja, wanaongozwa na kamanda mmoja Kabare hiyo, na pia wana msemaji mmoja kwa wazalendo maeneo ya Kabare. Maana habari yote ikitoka Kabare direct inamfikia Obserance Abubakar, kisha naye pia anaigawanya kwa Baraka1 TV na Mwangaza 1 TV. Oh, wasema Mwangaza 1 TV na Mwangaza TV, kisha tunafikisha taarifa sehemu husika. Kulingana na taarifa ambazo zimetoka huko ni kwamba magaidi wa M23 walivamia wazalendo maeneo ya Kaburungutwe, lakini walichokutana nacho ni Mungu ndo anajua. Mpaka wanajuta kwa nini walikwenda kuvamia Wazawaza. Wazawaza waliwakunguta mpaka kuwafikisha Kaburungutwe. Kaburungutwe iko mu groupement ya Bushwira. Bushwira iko mu territoire ya Kabare, Kabare iko mu province ya Sud Kivu, Sud Kivu iko mu République Démocratique du Congo. Mengi na zaidi tuliweza kuongea na kamanda huyu hapa, atatupatia taarifa kutoka huko maeneo ya Kabare.
Jambo bwana mtangazaji wa Baraka1 TV Mwangaza TV. Bwana mtangazaji, unaongea na Obserance Abubakar, msemaji wa wanajeshi wa teritwari nzima ya Kabare. Bwana mtangazaji, nataka kukujulisha kama wahalifu wa M23 walikuja kuvamia vikosi vyetu leo na saa 10 leo tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Ila kwa kweli walipokuja walikutana watoto wetu wako imara, wamepambana na kikosi cha Komanda Egle katika kijiji kinachoitwa Kaburunguse grupema ya Bushwira. Kwa kweli M23 imechapwa kipigo kikali na vijana wetu wamefanyikisha kuwajengua, na baada ya kuwajengua wameunguza kambi yao yote. Kwa hiyo bwana mtangazaji, nataka kukujulisha ya kwamba wazalendo wa teritwari ya Kabare wako imara kwa sababu wanamchapa adui kama vile kawaida, isipokuwa wanaendelea kulia na kuomba msaada kutoka kwenye FARDC kwa sababu vijana wanalalamika mara kwa mara, laiti wangelikuwa na usapoti wa jeshi la taifa FARDC kama tayari wameshamjengua adui katika tarafa nzima la Kabare na kuteremka katika aeroporo ya Kavumu na katika vile ya Bukavu nzima. Ndio hivyo bwana mtangazaji, ni mimi msemaji wa jeshi la Kabare la Wazalendo Abubakari Shombo Zihindula Merci. Bwana mtangazaji, naendelea kukujulisha hiyo hiyo habari ambayo imejitokeza leo baada ya saa 10 za usiku katika kijiji hicho kinachoitwa Kaburunguse katika grupema ya Bushwira wilayani Kabare. Kwa kweli kamanda wetu Egle pamoja na kikosi chake ambacho ni maarufu sana kilienda kumupiga na kikamchapa sana adui katika hicho kijiji cha Kaburunguse na wakafanyikisha kumjengua adui. Kwa hivyo adui amesukumwa mpaka kijiji kinachoitwa Chitungano, ndo sehemu ambayo adui amekimbilia kwa baada ya kupata kipigo kikali sana na kikosi cha kamanda wetu anaitwa kwa jina la Egle. Kwa hiyo bwana mtangazaji, sisi tunaendelea kuisi serikali ya Kongo na kuiomba iwasapoti wazalendo 100 kwa 100, kwa sababu unajua kamanda hawa ni wale ambao wanajitolea wenyewe kwa kufanya jitihada zao pasina msaada wa serikali. Unajua vijana kama na hawa wakiungwa mkono na jeshi letu la Kongo, vijana hawa watafanyikisha kumdéloger adui katika aéroport ya Kavumu na katika vile ya Bukavu nzima, kwa sababu ni vijana ambao wamejitolea kwa kweli kwa kudéfendre patrie. Unajua bwana mtangazaji, mapambano hayo hayakuleta majeraha upande wa raia, kwa sababu ni mapambano ambayo ilifanyika muda wa usiku. Mapambano hayo imeanza muda wa saa 10 za usiku hadi saa 2 za asubuhi, na kwa hiyo ilisababisha adui asiumie kwa sababu ilikuwa ni muda wa usiku. Unajua bwana mtangazaji, kati ya mapambano yetu sisi wazalendo na hao M23, kinachomuumiza adui sana huwa mapambano yakiwa muda wa mchana ni ile kubabaika kwa adui, kutaka kukimbia kimbia hadharani, ndo kitu kinachosababisha adui kuumia, kwa sababu sisi kama vile wazalendo huwa kitu cha kwanza ambacho tunachofanya katika vita tarafani Kabare ni kumlindia raia wetu usalama na kumprotéger raia wetu, na ndio maana nimekujulisha ya kwamba offensive imekuwa nzuri upande wa huko huko Kabare, kwa sababu kiongozi huyo Egle ni mchapakazi kabisa, kwa maana amefanyikisha kumjengua adui katika hicho kijiji cha Kaburunguse na kumusukuma katika kijiji kinachoitwa Chitungano. Na kwa sasa ambapo nakuambia bwana adui hakuna tena mlio wa risasi, ijapokuwa tunasubiria sasa. Unajua vita bwana mtangazaji, unaweza ukamjengua adui na baada akaunda mbinu zingine, lakini kwa sasa kabisa hicho kijiji cha Kaburunguse kiko katika mikono ya kikosi chetu cha Komanda Egle. Kwa hiyo nashukuru sana bwana mtangazaji. Ni mimi msemaji wa kijeshi katika teritwari ya Kabare, Abubakar Zihindula Nshombo. Merci.
Nafikiri kwa hilo linaeleweka hivyo. Swala jingine ni hili swala la budget. Budget ya Congo, budget ya Congo ya mwaka 2026 imetengenezwa, lakini hamna province ya Sud Kivu. Ni inquiétude, watu wanajiuliza what is going on? Kwa nini Sud Kivu haiko parmi ma province zenye ziko mu budget ya serikali ya 2026? Je, Sud Kivu iko sacrifié? Sud Kivu imeachiliwa? Na kwa nini Nord Kivu iko sous occupation ya M23 mais inajiretrouver iko munani, iko mu budget? Alors comment Sud Kivu haiko mu budget ya serikali? Ni maquestion ya kujiuliza na maquestion pia ya kutafuta kupata uhakika, lakini serikali inasema kwamba maswala ya Sud Kivu iko inashughulikiwa. Kama haikuwekwa kwenye mipangilio, ina maana bado hawajamaliza kazi, lakini itakuja kuwekwa na yenyewe ili iweze kufaidi kile ambacho mikoa mingine inafaidi. Tukiachana na hilo, tuzungumzie swala la Washington. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yuko na kwenda Washington. Alikuwa Serbia na alizungumza na wananchi wa Kongo Serbia, akawaambia kwamba mikataba yote iko wazi, tutakwenda kusaini mikataba ili tumalizane na hii vita ya moja kwa moja. Lakini licha ya kwamba tunaenda huku, hakutakuwa mixage. Hakuna kuchanganya mafaili. Hatuwezi tia nyanya za kuoza na za mzima. Zile za kuoza zitaozesha nyanya za mzima. Kwa hiyo ni lazima tunaenda tunasaini mkataba, tupate amani ya kudumu na wala hakuna mixage. Na vile tuliongea hivi na tulisisitiza hivi sana. Kikubwa hapa tu ni kujaribu kukumbusha, sababu mimi naombeaga mara mingi nakuwa niko nakumbusha mambo mengi ili ushasahau unajikumbushia, na hii itakuja kukusaidia na pia itatusaidia na sisi wengine. Swala la Patrick Muyaya ni habari na maelezo ya saa 6. Kwa hiyo tunakwenda faster kidogo, tuko mbele tuko nyuma. Patrick Muyaya alisema nini? Patrick Muyaya alizungumzia, hebu nikuache upike usikilize. Yeah, umsikie Patrick Muyaya kisha mimi nitakuja kukwambia.
Et encore que, en parlant de paix chez nous, évidemment, je ne voudrais pas réduire la portée de la crise que nous connaissons parce qu'elle nous affecte tous, mais ça représente combien de pourcents sur 2 345 410 km²? Parce que la propension de certains en dehors, c'est de nous définir, on dit en RDC, il y a la guerre. Certaines personnes qu'on reçoit à Kinshasa sont surprises, disent mais avant de venir ici, on nous disait que ça tirait de partout.
Huyo hapo ni msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Iko nazungumzia context yenye iko. Kongo ni kubwa. Kwa hiyo kipande kidogo ndio kiko occupé na M23. Ile haileti maana ya kusema kwamba juu ka kipande kadogo kiko occupé na M23 ndo Kongo yote sasa inakufa. Selo mawazo yake yeye alitaka kuonesha aba fair play ba wawekezaji, awafurahishi wawekezaji, awatoe hofu wawekezaji, wajue kwamba kumbe mambo ambayo tunasikia kwa huko nje sio sahihi, Kongo iko salama. Of course ndio, tukichukua kwa upande ya asilimia kubwa, 100%, Kongo iko salama kwa asilimia tuweke asilimia 70 iko na amani, 30% ndio huko kwetu kuko matatizo. Hilo hapo linaeleweka. Ni siasa, na siasa inatumika ili kuweza kumshawishi mwingine. Ushaelewa? Angalisho sana unapoenda kutembelea mtu anakukaribisha chakula ama kinywaji, kisha nakusisitizia kula, onja kwanza kidogo usikie. Unaambia ya nashiba. Ah, no, huwezi toka hivi hivi, piga tu. Ujue pale kuna kitu. Unaona? Sasa gisi Muyaya alikuwa anajaribu kuwasisitizia wawekezaji wageni wa nje ni kwa sababu ya nini? Sababu kuna fedha. Waje wa invest pesa. Kisha masuala ya ndani tutayaregle sisi wenyewe. Ushaelewa? Ushawahi kutembelea pia hao watu wa kubadili pesa, wa changer. Unaweza kuta unampelekea kwamba niko na pesa kubwa, anakuambia okay sawa ziko, kumbe yeye hana cash. Lakini sasa mtafanya ma operation za pesa, anakuambia toa tu nipe, nikupe. Sasa unamaliza anakuambia subiri hapa. Anaanza enda sasa anatafuta cash. Ushaelewa? Unaweza kukaa pale lisaa lizima unamsubiria. Sasa hiyo inachosha na inavunja moyo. Ndio hii yenye serikali iko najaribu kucheza hapa, kwamba kuwaambia watu wawekezaji kwamba tuko salama, ile sehemu ndogo tu haitasumbua, lakini pesa ziko, wekeni pesa. Kisha baada ya pesa zinawekwa sasa watakwenda kutumikia kazi zao wapi? Huku kwetu West. Kisha wanza waambie sasa mnajua tungali na shida kidogo, kwa hiyo subirini tumalize na hii shida, kisha sababu pesa tayari ishatembea. Ile ndo mawazo ya serikali. Lakini en realite mwili wa mtu kidole kimoja kinapokuwa kwamba kinagonjwa, tuseme tu uko na hivi uko na mdudu, nafikiri mdudu wengi wanaojua mdudu kwa kidole kidogo tu, kidole cha mwisho, mwili mzima hautakuwa salama. Fikiria ka kidole ka mwisho tu, ama tuseme kucha inakuuma, kucha tu inakuuma, mwili mzima hautakuwa na amani, hautafurahia maisha, utahangaika juu ya kutunza kale ka kidole ka mwisho, kutunza mdudu ama kutunza kucha ili upone. Sasa serikali ya Kinshasa it seems like inasahau hivyo. Unaona? Hata kama Kongo ni kubwa kiasi gani na tuna watu, tuna mapungufu kwamba kipande chetu kidogo kiko chini ya utawala wa magaidi kutoka nje. So, ni lazima tuweze kusimama wote kwa pamoja, sema hapana, lazima tumalizane na hili swala. So vita sasa hivi iko kwenye mlango wa Shabunda, mlango wa Kamituga. Serikali inafanya nini? Aya, tuko na ndege, tuko na drones, ziko wapi? Ziko zinapiga wapi? Okay, zilipiga Kilungutwe sawa, zilipiga Kasika sawa, lakini hili haitoshi. Haitoshi, tunatakiwa tu tunaongeza maefforts mara mingi. Na ndio maana pia Patrick Muyaya alivyokazia hizi hapa kwa mawazo yao ya kutaka fedha kwa ajili ya kuwavutia wawekezaji, huku wanasahau wanaoteseka ni raia. Jamani, Kongo imepoteza watu wengi sana. Hii vita imechukua vichwa vya watu wengi sana. Watu wengi wamebaki maskini wa kutupwa. Wengi wamepoteza familia zao, wengi wamepoteza jamaa zao. Na hii yote ni ubovu wa serikali yetu, ubovu wa kichwa cha Mkongomani. Mkongomani ana kichwa kibovu sana. Tutakuja kuongea mengi kwenye Makavu Live majira ya saa 9. Twende niwapatie taarifa ambazo ziko zinaendelea. Kwa hiyo serikali ya Kongo sio kwamba ina sacrifice Est ya Kongo. Hapana, lakini ina uzembe ambao iko inafanya wa kushinda kukamilisha hili swala jinsi wananchi wanavyotaka.
Haiko kwa sababu mtu yuko serikalini ni waziri basi ndo atakuwa ana akili kushinda watu wengine. Niwaambie kitu kimoja. Uvira kuna bifu kati ya wabunge. Kuna wabunge ambao wao wamezoea kula rushwa na wamezoea kuwa vibaraka, wako nyuma ya gavana. Na kuna wabunge wengine ambao wanapinga shughuli ambazo gavana iko nafanya kwamba haziridhishi. Sasa unaikuta wale wenye wako nyuma ya kiongozi wa mji, wa kiongozi wa mkoa, wanakuwa wanapigana vita na wenzao ambao wanataka mabadiliko. Mkongomani amekuwa ni mtu mwenye akisikia harufu ya pesa kwake yeye unaweza kumtembeza kwa miguu, akaenda yuko na tambaa kwenye mawe sababu aende afikie pesa ambayo hajui itamfikisha wapi. Sasa katika haya mambo unakuta wale wenye wanasimama kwa ajili ya haki ni wachache, wale wanasimama kwa ajili yao wenyewe wanakuwa wako wengi. Unaelewa? Sasa ni wengi kiasi gani? Sio kwamba ni wengi kushinda wananchi, ni wengi katika kale ka click ka uongozi. Sasa mkongomani ndo anatakiwa hakuwe macho. Wewe na mimi ndo tuwe macho. Tushaona mengi ndani ya nchi hii. Sawa? Serikali iko na mamlaka ya kufukuza mwanajeshi. Hii. Unaweza kufukuza wanajeshi na bila kutoa sababu kwa mtu yoyote. Sikia hapa Rwanda gisa alisema. Rwanda alisema, we don't need anybody. We cannot consult anybody. We as Rwanda, for making peace, we are ready for everything. Mr. Skeleton is talking. Rwandans are ready for everything to make peace. That's why we don't need permission from anybody. Sikiliza kauli za rais wa Rwanda. Anakuja to restore the operations in Goma. Goma is the problem that concerns me. I'm concerned with Goma's problems. Ushaelewa? So a foreigner country, a foreigner president is talking about another country. Is taking decisions kwa nchi nyingine. Aya, quelle était la réponse de nos dirigeants? Qu'est-ce qu'ils ont dit à propos de M. Skeleton? Nothing. Nothing at all. Silence radio. Donc, si ndo tuko na problème. Si ba Congolais ndo tuko na problème. So hii vita yote iko inaendelea Shabunda, Mwenga, mlango wa Mwenga M23 iko naangalia mlango wa Mwenga hivi na Shabunda. Iko naangalia. Sokoi ziko wapi? Yote hii ni kwamba viongozi wanatakiwa wakuwe wako na determination yenye iko dynamique na maamuzi pia yenye iko dynamique. Parce que kama hauna determination huwezi kuwa na maamuzi. Inabidi wakongole waanze kujifunza kutoka Burkina Faso. Sasa Patrick Muyaya anakuja kumalizia. Huko unaona watu wanakuja Kinshasa. Sasa unaona Kinshasa wanajiuliza, hapa ndo tunasikia seme Kongo fasi yote kuko ni vita, mbona luengi kumingi? Of course, kuko vyangu mwalikuwa Kinshasa. Anarudia akiwa anambia petit Kinshasa, c'est comme si abajui est, qu'est-ce qui se passe à l'est. En tout cas Kinshasa ni luenge, muziki, burudani, watu wanakula bata mpaka wanasahau. Na ndio maana tunashangaa ba député yetu bakenda Kinshasa tunabalaumia bure. Kinshasa ni kubwa, luenge kumingi, banapoteana. Ushaelewa? Banapoteana. Kumbe kasema politiki yetu ndio iko faible. Hatuna mécanisme ya politiki yenye iko mzuri. Ndio maana unakuta kwamba tuko tunapoteana juu ya mambo mwenye haina maana. Kwa hiyo ndugu zangu, langage za Muyaya zilikuwa ziko kisiasa zaidi, zilikuwa zinaenda kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Kiinji sasa gisi nchi yetu iko inaenda kwa sisi Wakongomani ambao tunaona kwa macho ya tatu, tunaona mpaka saizi serikali iko nafanya kazi kubwa sana. Wala tusilaumu zile langage, ni langage ambazo zimeenda kwa ajili ya kuvutia wananchi, lakini kwa upande wa terrain iko bien. Bo, sijui kama mnanielewa ambacho niko namaanisha. Namaanisha kwenye nchi ilitoka Na mpaka kwenye nchi iko sasa hivi. Bo, hatuyapiga asilimia kubwa sana, lakini angalau tuko na mwangaza. Sasa wananchi wanateseka, wanahangaika kwa sababu wananchi wanapendaga réaction rapide. Et alors, réaction rapide iko na inconvénient. Na gisi wanasemaga kwamba kuanzisha vita, unaanzishaga vita juu ya kuishinda. Au utafanya vita ya kwenda kupima ni sawa na kumariage. Banasemaga sasa mnaoana, amkuye kupima mariage, mnaoana pour du bon, kwamba mnafunga ndoa muishi milele. Hayo sasa tunapima kwanza. Ndio maana wazungu wakaweka wakaprevoir kuwa ndoa ya mikataba. Ukiona kwamba hautaishi yako milele, unaenda ndoa, ewa, tuoane pendant 5 ans tuachane. Ça va, ça va, mnasinye. Dans 5 ans mnaachana. Tutaishi hivi na hivi na hivi, 5 ans mnaachana. C'est normal. Mais serikali ikiangaje guerre kwamba inajiprepare mkila kitu, homme, munition, dawa, donc tuseme logistique yote. Sasa kwetu c'est pas le cas. Utaconfier nani munition? Ona tu Mwenga na Shabunda hapa. Ba FARDC. Mwenga na Shabunda si mnaona hapa? FARDC, armée congolaise. Armée yenye ya nchi iko naanza enda pie, inaacha front, inaenda iba raia. Ushaelewa? Ni haya. Hakuna mtu wa kuconfier. Okay. Tulipoteza colonel na kapiteni mwi vita ya juzi juzi hapo ya Kirungutu. Tulipoteza kapiteni na colonel. Ushaelewa? So hiyo yote ni nini? Baadhi wako wanajitolea kwa ajili ya kupigania taifa na wengine pia wako pale kwa ajili ya kuendelea kudestabilize nchi. Yote inakuja kwa sababu mu armée congolaise muko ba Rwandais ba de père et de mère, donc les soldats rwandais. Na ndio hii yenye mzee alisema kwamba mixage na brassage haitakuwa, sababu tukifanya hivi tunarudia marere zile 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 zile. Kwa hiyo langage siko tofauti na pia watu wanaelewa tofauti. Nafikiri niishie hapo kwa leo. Tuishie hapo kwa leo. Mengine tukutane majira ya saa 9. Saa 9 ni Makavo Live. Nitakuletea message, ni message ambazo ziko zinashoke kweli. Yes. Juu ziko na realite ndani yake. Kuko mwenye ata kuonesha ke president hana kitu, hafanyi kitu, hajui kitu. Ndio. Iko na haki ya kusema hivyo. Hata wewe pia una haki ya kusema hivyo. No. Juu watu washaleta maproposition zenye ziko nguvu na zenye kuonekana kwamba president akitumia njia na njia hii na njia hii mambo itakuwa sawa, lakini iko nguvu yake. Tukutane majira ya saa 9.